Kwa hiyo kama wewe ni binti unayejiona kana kwamba unachelewa kuolewa, ujumbe huu ni maalum sana kwa ajili yako. Lakini vile vile katikati ya huu ujumbe, wewe binti ambaye yamkini bado tu ni binti mdogo, utakuwa na kitu cha kukusaidia. Lakini wewe mwanamke ambaye uko kwenye ndoa utakuwa na kitu cha kusaidia. Na ujumbe huu unaenda na kichwa kinachosema, fanyia kazi maneno unayoyasikia kwa watu kuhusu wewe. Fanyia kazi maneno unayoyasikia kwa watu kukuhusu wewe. Sasa kwa wewe binti, kama nilivyosema, watu wanakuongeleaje? Pengine uko nyumbani, unaishi na ndugu zako pale, unaishi na mama, shangazi, mama mdogo, mjomba, kaka, dada, au uko kazini, una marafiki wa kike na wa kiume, wanakuambia nini? Je, wanasema hutaolewa? Je, wanasema wewe hata ukiolewa hautaweza kutunza ndoa, itaishia kuvunjika? Je, wanasema kwamba wewe hakuna atakaye kuweza? Au maneno mengine yanayofanana na design hiyo? Kama hayo ndio maneno yanayokuzunguka, ukiwasikia wanaume, ukiwasikia wanawake, ukiwasikia wakubwa, ukiwasikia vijana wenzio wanaongea maneno kama hayo, basi kiko kitu ambacho unahitaji kukifanyia kazi. Lakini hata wewe mwanamke uliyeko ndani ya ndoa, je, wanasema huyu ni mwanamke aliyeshindikana? Kiko kitu ambacho unatakiwa kufanyia kazi hayo maneno na uweze kukipata hicho kitu ambacho kimefichwa ndani ya hayo maneno, na hayo maneno ni mtaji. Na hapa nataka nikupe story kidogo. Nikupe story yangu mwenyewe. Na story hii kwangu haitahusiana na mahusiano, lakini itahusiana na kazi ya ajira. Ninamshukuru Mungu, nilimaliza degree yangu ya kwanza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2001. Na nikiwa bado niko pale pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikawa nimepata kazi, mkataba mzuri sana. Nilichukuliwa kama wanaita management trainee, yani nilichukuliwa kama wale vijana wadogo wanaochukuliwa kwa ajili ya kuandaliwa kuwa viongozi wa kampuni moja kubwa tu ambayo iko hapa nchini, lakini inafanya kazi pia katika mataifa mengine duniani. Na nilipochukuliwa, mara tu nilipelekwa Kenya, nikakaa pale Kenya kwa muda wa miezi kama 8 hivi, nikiwa nafundishwa kazi na nafundishwa values za kampuni, nafundishwa mambo muhimu ambayo kampuni nataka kuyaona ndani ya wafanyakazi wake na kuimarishwa ili utendaji wangu uwe mzuri. Na mara baada ya kutoka kule hiyo miezi 8, nilirudishwa hapa Tanzania, na niliporudishwa hapa Tanzania nilianza kuwa kiongozi wa kitengo. Nilikuwa in charge wa kitengo. Sasa nilipokuwa kiongozi wa kitengo nikiwa mtoto mdogo, nimetoka chuo miezi 8 tu, na nimefundishwa kwamba wewe unatakiwa uwe kiongozi mzuri, nimefundishwa, nimeimarishwa namna hiyo. Nikarudi nikaanza kuongoza kile kitengo. Nilikuwa na wafanyakazi waliokuwa wanafikia kama 6-7 hivi, wengi walikuwa na umri mkubwa kuliko mimi. Na nilipokuwa ni pale mimi ni kiongozi, sasa mimi nilikuwa nimeisha okoka, ninasali. Kwa hiyo nilikuwa nimezoea nikifika pale asubuhi nawaambia tuombe, tunaomba wote. Wakati mwingine nawaambia mistari, nawaambia Mungu anapenda nini. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa jinsi hiyo. Lakini baada ya muda mfupi tu kama miezi 6 hivi, nadhani, sikuwa na uhakika, lakini nadhani kuna taarifa zilikwenda kwa mabosi wangu kwamba kuna tatizo kwenye utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo nilipelekwa darasani, nikawa nafundishwa uongozi. Nafundishwa kwenye namna ya program ambayo Kiingereza wanaita mentorship. Nafundishwa uongozi kwa njia ya mentorship. Mentorship ni uongozi ambao unafundishwa kwa kufuatiliwa kwa muda mrefu. Ile mentorship yangu mimi ilikuwa inaenda kwa kipindi cha miezi 6. Na katika hiyo mentorship kuna kipindi ambacho walifanya utaratibu wa kuwasikiliza wale tunaowaongoza. Kwa hiyo waliwaandikia ujumbe wale watu wakajibu, wakaambiwa wajibu bila kutaja majina yao, wajibu kwa uwazi, wakaambiwa watoe mrejesho kuhusu utendaji wetu wa kazi. Sasa ndugu yangu unayefuatana nami, nilipopata ile ripoti, nilipopata ile taarifa ya wale ninaofanya nao kazi walio chini yangu wanasemaje, halafu wale ninaofanya nao kazi walio katika ngazi moja na mimi wanasemaje, lakini pia na bosi wangu anasemaje. Nilipopata ile taarifa, nilitamani ardhi ipasuke niingie huko ndani nifukiwe. Nilitamani hata kufa, nilitamani hata kuacha kazi. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu, alinisaidia sana wakati huo, alinishika mkono, akanitia moyo, akaniruhusu kupitia kipindi nilichokuwa naumia na kulia, akanipa wanaita crying shoulder, akanikumbatia nikalia. Lakini alivyoona nimeanza kuachilia kidogo, akaanza kunipa ushauri kwa taratibu sana, bila namna ambayo ingeniumiza, kwamba hebu endelea kufanya kazi, angalia ni jinsi gani unaweza kufanyia kazi hayo maneno.
Na basi nilipita kile kipindi kama miezi miwili hivi. Baada ya miezi miwili, kwa sababu huwa kuna kipindi wanaita denial, kuna kipindi wanaita kukataa, kwa sababu ile taarifa niliyoipata ilikuwa inaongea kwamba watu ninaofanya nao kazi wanasema mimi ni mkali sana, mimi ni mkorofi, mimi sina adabu, sina heshima, si wathamini, si wasikilizi, yani na mambo yote mabaya uliyowahi kusikia yalikuwa yapo kwenye ile ripoti kunihusu mimi. Sasa niliposoma ile ripoti hivi, nikakaa chini nikajiwazia, nikapiga picha, nikajiona nikiwa naingia ofisini, nawaambia tuombe, nawaambia Mungu anataka hivi, hataki hivi. Halafu sasa ndio nakuja kuona kwamba kumbe wao wananiona ni mtu asiyefaa kwa lolote, ni mtu mwenye dharau, ni mtu asiye na heshima, ni mtu asiye na adabu. Sasa nikawa najipigia picha hivi ninavyoendaga pale, naanza kuwaambia tuombe, hivi wananionaje? Hivi nawapa mistari, Mungu anasema hivi, hivi wananionaje? Kwa kweli nilitamani chini papasuke niingie. Na rohoni mwangu nikapitia kile kipindi wanaita denial, nikawaza yani, nikawa nakataa kwamba mimi siko hivyo kabisa, mimi ninawaheshimu na mimi ninajua kwamba ninawaheshimu. Wale wakubwa ninawaamkia shikamoo, wale wadogo ninawasalimia kila siku nikifika. Hapana, hawa wananisingizia, mimi siko hivyo. Kwa hiyo nilipita hicho kipindi kama nilivyokuambia kwa muda wa miezi miwili hivi, na baada ya hiyo miezi miwili nilikaa chini nikagundua ukweli ambao ulinisaidia na ulibadilisha maisha yangu kabisa. Baada ya hiyo miezi miwili ya kupitia denial na kulia, nikakaa chini nikajiambia, kumbe ninavyojiona mimi ndani sicho kinachosaidia kwa maisha yangu, ila wanavyoniona watu ndicho peke yake kinachomata. How I feel inside myself doesn't matter. What people feel about me is what matters. Niligundua ukweli huo. Watu wengi wao wanachelewa kugundua huo ukweli, wanawaza mimi bwana mwenyewe ninajijua, mwenyewe ninajijua, lakini kweli mwenyewe unajijua. Je, itakapokuja wakati unaposubiri kupata promotion kazini, unahitaji kupandishwa cheo, wewe unavyojijua utajipandisha cheo mwenyewe? Inavyokuja wakati unahitaji watu wakusikilize ili mfanye kazi, muende mbele, uweze kufanikiwa zaidi, je, utajifanyia mwenyewe? Inapokuja wakati unahitaji ajira, unaenda kwenye interview, watu watakapokusikiliza, ile perception yao kuhusu wewe ndio itakayowapa kufanya maamuzi, either wakuajiri au wasikuajiri. Kama wewe unafanya biashara, unauza bidhaa, watu watakapokuona na kukusikiliza, ile perception yao ndio itakayoamua wanunue bidhaa zako au wasinunue. Kumbe wewe unavyojifikiria ndani haisaidii kitu, kwa sababu wewe unavyojifikiria kwamba unawaheshimu watu haitakupa promotion, haitafanya biashara yako iende, watu wanunue, haitafanya chochote. Watu wanachokuwazia ndio kinachomata. Kwa hiyo mimi nilipofika mahali hapo, namshukuru Mungu, nilianza kuchukua hatua kufanyia kazi watu wanachosema. Sikuwa naangalia tena mimi ninawaza nini ndani yangu. Ninajijua nilivyo, hiyo nimemwachia Mungu. Ninajijua na wathamini watu na waheshimu, hiyo nimemwachia Mungu. Lakini nikawa nasikiliza wao wanasema nini na nikafanyia kazi kile wanachokisema. Nilifanya kikao cha kwanza, niliwaita kabisa, nikawaambia nimesoma taarifa ya ripoti mlioiandika, ninashukuru kwa yale mlioyaandika. Kibinadamu yameniumiza, lakini nilikuwa sijui kwamba hivyo ndivyo ninavyoonekana kwenu. Kwa hiyo nimekusudia kuyafanyia kazi na natarajia kwamba mtaweza kuona mabadiliko. Nikaanza kufanyia kazi na nilikuwa na sapoti nzuri nyumbani kutoka kwa mume wangu, namshukuru Mungu, lakini nilikuwa na sapoti nzuri sasa pia kutoka kwa wale mabosi wangu, kwa sababu walikuwa pia wananisikiliza na napata nini kwa watu, na watu wale walikuwa wanaendelea kupeleka mrejesho. Na nikwambie kwamba nilikuwa nimefanya kazi miezi 6 nilipoanza hiyo mentorship program. Nilipomaliza baada ya miezi 6 tayari nilipandishwa cheo. Nilikuwa nimepandishwa cheo mara moja, nikapandishwa mara ya pili na ya tatu. Na baada ya kumaliza mwaka uliofuata, nilimaliza pale miaka kama miwili mitatu hivi nikaondoka. Nilipokuwa naondoka, kama nilivyosema kwamba ni kampuni ambayo ni ya kimataifa, mabosi wangu walipanda ndege toka nje ya nchi kuja kuniomba nisiondoke. Walipanda ndege kuja Tanzania na kuniomba nisiondoke, na waliniambia wako tayari kunilipa chochote ili nisiondoke. Na walimtafuta mume wangu waongee naye ili kwamba mimi nisiondoke. Walikuwa tayari kunilipa chochote ili nisiondoke. Wananiambia sema unachotaka tutakupa ili usiondoke. Lakini ilifikia hapo baada ya mimi kufanyia kazi yale waliokuwa wanayasema watu. Sio kujiaminisha kwamba mimi mwenyewe ndani ninavyojijua, kwa sababu hichi ndicho ambacho nimekiona kwa mabinti wengi. Wanaposikia maneno wewe hutaolewa, wanakuwa wepesi sana kujibu nisiolewe, kwani wewe Mungu? Mimi nitaolewa na kuambia na utaona. Wanakuwa wepesi kuongea kwa mdomo, wakifikiri wao wanavyojisikia ndani ndivyo wako sahihi.
Hauko sahihi mpendwa wangu. Perception ya watu ndiyo iko sahihi na ndiyo itakayoamua maisha yako, kwa sababu maisha yako yataamuliwa na watu wengine. Na mimi baadaye nilikuja kujifunza kumbe ndani yangu ni kweli kulikuwa kuna kiburi cha namna fulani. Ni kweli kulikuwa kuna vitendo fulani vilikuwa vinaonyesha kwa nje, mtu akiniangalia anaona ni dharau, na Mungu pia alikuwa hapendi hivyo. Kwa hiyo ukifikiria kwamba Mungu ndo anayejua, unaniambia sitaolewa, kwani we Mungu? Mungu ndo anayejua. Mungu mwenyewe vitu vikiwa ndani yako anajua, wakati mwingine hutajijua, unahitaji kumsikiliza mtu mwingine. Kwa hiyo nimekuletea kichwa hiki leo ili kwamba binti unayenisikiliza ambaye unaona kwa umri wako kibinadamu kana kwamba umechelewa kuolewa, fanyia kazi maneno wanayosema watu. Ukifanyia kazi hayo maneno, utagundua kwamba itakupa nafasi nzuri ya wewe kumpata mchumba mzuri. Na wakati mwingine nimekutana na katika research zangu ndogo ndogo mabinti ambao anaanza mahusiano, mahusiano yanavunjika. Anaanza mahusiano, mahusiano yanavunjika. Hajui kwa nini. Lakini ukifanyia kazi wanayokuambia watu, usisahau hao wanaokuja ili wakuoe ni sehemu ya hao watu. Either umefanya nao kazi au hujafanya nao kazi, wako mbali, lakini ni sehemu yao. Kile wanachokuambia watu na hao wanaokuja kukuoa wanakiona. Ndio maana wanafanya nini? Wanaondoka mbali na wewe. Kwa hiyo fanyia kazi. Sasa ufanyie kazi kwa namna gani? Yako mambo kadhaa unaweza kufanya. Moja hapo, mambo mawili unaweza ukafanya. Moja, unatakiwa ufanyie kazi kiroho. Chukua hatua za kiroho kwa imani yako. Chukua hatua za kiroho, muombe Mungu, kwa sababu ukweli hata mtu kuamua kubadilika sio kitu kirahisi. Kwa sababu unapoamua kubadilisha tabia ili mtazamo wa watu pia ubadilike kuhusu wewe, ni kama kujibadilisha wewe mwenyewe, sio kitu kirahisi. Kwa hiyo chukua kwanza hatua za kiroho. Katika hatua za kiroho, kwa imani yako, fanya juhudi, kaone viongozi wako wa dini wakusaidie. Fanya juhudi ya kubadilisha kwanza kiroho kwa kumwomba Mungu. Wewe ambaye unaamini katika Biblia, unaweza kutumia maneno ya Mungu. Unaweza kutumia Isaya sura ya 7 mstari wa 7 ambayo inasema neno hili halitasimama wala halitakuwa, ili uyapangue yale maneno wanayosema watu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tumia huo mstari, ushike kichwani, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kwa hiyo maneno anayosema hutaolewa, wewe unakaa kwenye maombi unasema neno hili kwamba mimi sitaolewa halitasimama wala halitakuwa, sawa sawa na Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Mungu hawezi kukubali kuwa muongo, wala yeye si muongo, sivyo alivyo. Kwa hiyo ukilitumia hilo neno, maana yake utakuwa unapangua yale maneno kwenye ulimwengu wa roho. Wanasema mimi siwezekani, unapangua katika ulimwengu wa roho. Hata wewe mke uliye ndani ya ndoa, pangua hayo maneno katika ulimwengu wa roho. Tumia kuomba. Lakini pia wakati unaomba kupangua na kufuta yale maneno yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu Kristo yapate kuondoa nguvu ya kukuharibu, tumia pia neno litakalokufanya uweze kujitambua. Kama nilivyosema mfano wangu mimi mwenyewe. Mwenyewe nilikuwa najiona ndani mimi nina heshima, mimi ninathamini watu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwinjilishaji, najiona mimi ni mtu bora sana. Lakini kumbe kulikuwa kuna matatizo ndani yangu ambayo nilikuwa sijijui. Hujijui mwanangu, kama watu wanakusema, hujijui ndugu yangu, kama watu wanakusema hayo wanayoyasema, hujijui, huwezi kuona mgongo wako, wenzio wanaona mgongo wako ndio wanaokuambia. Kwa hiyo yafanyie kazi pia kwa kutumia neno kutoka Zaburi ya 139 ule mstari wa 23 na 24. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Ili neno linasema, E Bwana, unichunguze, uujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko nia iletayo mauti na majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kwa hiyo ule mstari utakuwa unakufanya wewe nao unaushika, unaukrem kila mara, huwa unaitamka huo mstari, unautamka, Bwana nichunguze pale ambapo mimi sijijui, unifunulie, uone iko njia gani ndani yangu ambayo haipendezi, ili niweze kubadilika, unisaidie. Utakapotumia neno la Mungu hivyo, ukijipa muda, hata kama unajipa mwezi huu nitafunga siku 7, mwezi ujao nitafunga siku 7, jipe hata miezi 3 ya kufunga, utakuta yale mabadiliko yanaanza kutokea ndani yako, na utakuta maneno ya watu yanabadilika. Utakuta Mungu anaendelea kuleta lile badiliko ndani yako, na linaweza kuonekana, utukufu wa Mungu unaonekana kukuzunguka, na huo ndio utukufu ambao una mvuto, utavutia watu sahihi kuja kwako. Na wanaume wako makini sana, wako makini sana. Nikupe tena story kidogo ya kwangu. Mimi namshukuru Mungu, nilikutana na mume wangu tukiwa chuo kikuu tunasoma pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na huyu kaka sijui alikuwa na mpango gani, kwa sababu nilifika pale sijamaliza hata siku 7 akawa ameanza kunifuata. Alipokuwa ananifuata kwa muda mrefu, Nilikuwa nimeweka kona nyingi kuzunguka huku na kule na nini. Lakini kitu nilichotaka nikushirikishe ni kwamba tulikuja kukubaliana kufunga ndoa. Tulifunga ndoa baada ya miaka 4 toka aliponifahamu. Lakini baada ya kufunga ndoa ndio nilikuja kugundua kwamba alinifuatilia kwa watu niliokuwa nimesoma nao shule ya sekondari. Nikaja kugundua kwamba, maana nilikutana na mwalimu wangu aliyenifundisha form 1 hadi form 3 na form 4 pale chuoni. Nikaja kugundua kumbe amejua yule kwamba ni mwalimu wangu na amekaa naye kwa kirefu sana kuulizia tabia zangu zilikuwaje toka huko nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine hata hao wachumba wanaweza kuwa wanakuona, wanazungumza na wewe, wanaondoka. Wanaume wako makini, wanatumia akili sana. Wako makini sana, mambo yao wanaenda kwa undani na kwa kuangalia faida. Kwa hiyo wanachunguza tabia, wanakuja pale wanauliza kwa wale walio karibu na wewe, ndipo wanatawanyika na hawatakuambia kwa nini wametawanyika. Kwa hiyo ukishafanyia kazi hayo maneno kwa kutumia hilo neno la Mungu, utagundua watu walio karibu na wewe wanaanza kukuona tofauti, wanakuongelea tofauti, na hiyo ni dalili nzuri kwamba hata mbele za Mungu unapata kibali. Usitarajie kwamba unaweza kuwa na kibali kizuri mbele ya Mungu, hicho kibali kisionekane kwa watu. Kibali kizuri mbele ya Mungu kitaonekana kwa watu. Hatua ya pili ni kufanyia kazi kimwili. Na katika kufanyia kazi kimwili yale maneno wanayoongea watu, unahitaji kwanza kufunga kinywa chako. Usiongee. Utafiti wangu mdogo unathibitisha kwamba watu ambao huwa ni wepesi kuongea, anaambiwa utaolewa, nitaolewa kwani we Mungu? Anaambiwa umeshindikana, nimeshindikana kwako lakini wako watakaoniweza. Wanajibizana na watu, ni kwamba huwa kweli hawaolewi. Wewe fuatilia tu watu waliokuwa wanaambiwa hutaolewa, wanajibu, wanajibizana na watu. Je, wamefikia wapi? Waliokuwa wanaambiwa utashindikana na wafahamu wameshaolewa mara moja, mara mbili, mara tatu, wanaachika. Na mpaka sasa wengine wameishia kuwa peke yao. Kwa hiyo fanyia kazi yale maneno kwanza kwa kufunga kinywa, usijibu. Nimethibitisha kwamba unapopeleka nguvu ya maneno katika kuwajibu watu na kujaribu kujitakasa kwenye macho ya watu, ile nguvu ya maneno huwa inaondoa nguvu ya kutenda kazi ndani yako na nguvu ya maombi. Kwa hiyo wewe peleka nguvu yako, usiwajibu, funga mdomo, peleka nguvu yako kwenye kutendea kazi yale maneno. Kama watu wanasema hutaolewa, tafuta msaada. Kwa nini? Kwanza jiulize ni kwa nini wanasema sitaolewa. Alafu tafuta msaada, ikiwezekana kwa watu walio kwenye mazingira hayo, kama ni kazini, kama ni nyumbani, maana wale wanaokuona wanaweza kuwa na majibu ya kukusaidia unatakiwa kufanya nini cha tofauti. Tafuta msaada wa walimu, nitafute mimi ukiona kama naweza kuwa msaada kwako. Ukinieleza mazingira naweza nikakusaidia. Lakini ukishaweza kusamehe kwenye moyo wako na kuachilia yale maumivu, kama nilivyosema mimi nilipitia denial, baada ya denial niliweza kuchukua hatua. Ukishaweza kuachilia yale maumivu, unaweza pia kuwatafuta wale wanaokusema vibaya. Kwa mfano, mtu ambaye amewahi kutamkia wewe hutaolewa, ukiwa umeshaweza kuachilia maumivu, tulia siku moja, mtafute, mwambie ndugu yangu, mwambie mama yangu, mwambie dada yangu, mwambie kaka yangu, kuna siku ulinitamkia ile neno kwamba hutaolewa. Neno lile kwangu liliniumiza, lakini nimegundua kwamba inawezekana kuna vitu natakiwa nivifanyie kazi. Ninaomba unisaidie kama mama, kama ndugu. Wewe umesema sitaolewa, ni vitu gani unaviona kwangu na unafikiri natakiwa nivifanyie kazi namna gani? Sasa uwe tayari kusikiliza, kwa sababu mambo ambayo unaambiwa kuhusu ubaya wako huwa yanaumiza. Kwa hiyo sikiliza, na wakati wa kusikiliza jitahidi usijibu. Sikiliza mpaka mwisho. Kama utakuwa na maswali mengine, jipe hata wiki moja mbili ya kuombea yale na kuona jinsi gani unafanyia kazi, alafu ndio urudi kama mbona hiki mimi naona kama kiko tofauti namna hii. Kwa nini kwako kinaonekana namna hii? Ukishazungumza na wale watu, ukizungumza na mwalimu ambaye unaona anaweza kukusaidia, ukizungumza na watu wengine pia walio jirani na mazingira unakoambiwa kwamba hutaolewa, wewe umeshindikana, utaweza kupata vitu fanyia kazi kimwili kabisa. Na unapofanyia hayo kazi, huwa tunasema hivi, kama wewe ni meneja au unatarajia kuwa mkurugenzi, unatarajia kuwa meneja, unatakiwa uanze kuvaa, uanze kutembea, uanze kuongea na kuonekana kama meneja. Onekana vile unavyotamani kuwa. Kwa hiyo anza sasa kuishi kama mke. Anza kuishi kama mke kwa sababu wewe unatamani kuingia kwenye ndoa. Anza kuvaa kama mke, tafuta mtu ambaye ni mke mzuri ambaye unamfurahia anavyoishi na mume wake. Angalia anavyovaa, angalia anavyotembea, angalia anavyoongea, angalia anavyoheshimu watu, na wewe jifunze kwa kuangalia. Tafuta hao watu unaangalia, alafu unafatisha wanavyovifanya.